Mfanye nini baba yake? Basi waliwekwa kati wote siku hiyo. Leo wasiomjua wakamjua. Huyo ndo Ganga Putra au mwite Devraj. Kaingia kijijini hapa. Wamemfanya nini mzee? Watasema. La sivyo ni kichapo mpaka kesho asubuhi. Kiongozi kabidi apite mbele.
युवराज का दाशराज अभिनंदन।
Tunakupa heshima kubwa.
राज का अपमान और युवराज का सम्मान।
Anasema mimi ni msimamizi wa ufalme wa Shantanu.
देवता और गांधर्व सम्मान करते हैं,
Baba ana thamani kubwa sana, ndiye mfalme wa kila mtu hapa.
Indra विवश हो जाते।
Siku chache zilizopita hapo nyuma, baba yangu alikuwa katika safari na nasikia mara ya mwisho aliingia kwenye hichi kijiji.
पहली बार
Toka alipotoka hapa, baba yangu amepoteza furaha.
जब से
Nataka kujua nini hasa kilimsibu mzee?
पीड़ा लेकर लौटे हैं
Nini alichoweza kufanyiwa kwenye hichi kijiji?
कि हम अपने पिता।
Nataka mtu mmoja aje adhibiti, aseme ukweli huo, la sivyo ninyi nyote mtakufa.
बोलिए दाशराज, पिता ऐसा क्या हुआ था?
Sema Mr. Dashraj, baba alipokuja hapa nini kilimkuta? Mlimfanya nini mfalme? Wote kimya.
कहीं ऐसा न हो कि एक पिता की पीड़ा मिटाने।
Unajua wanaogopa kusema, maana wakisema yeye ndo sababu. Sasa wakisema tulimpa sharti la kuachana na wewe, si ndo atachinjwa vizuri? Sasa anasema sema, la sivyo napitisha panga kichwani kwa kila mtu hapa. Kamsogelea bwana mkubwa
आपका ये मौन आपको सदैव के लिए मौन कर देगा दाशराज।
Dashraj, nimesema toa majibu, la sivyo natoa amri watu wangu wachinje watu hapa.
नहीं युवराज,
Binti akasema hapana, usifanye hivyo Devraj.
नहीं, मेरे पिता के प्राण मत लीजिए।
Mimi nitasema kwa niaba baba yangu.
तो मैं आपको बताती हूँ,
Nitasema.
कहिए,
Sema.
आपके पिता महाराज शांतनु मुझसे
Baba yako Maharaj Shantanu alikuja hapa.
इसी विषय में मेरे पिताजी से
Alipofika hapa alimpenda mwanamke mmoja ambaye ni mimi hapa, na akataka kunioa.
वहां से,
Alipofikisha habari kwa baba, baba alikataa, akampa sharti. Akamuuliza sharti gani?
परंतु मेरे पिताजी ने महाराज शांतनु से इस विवाह के लिए एक वचन मांगा।
Walifanya makubaliano. Baba akamtaka Mheshimiwa Maharaj Shantanu ale kiapo.
कैसा वचन?
Kiapo gani?
Shantanu से वचन मांगा
Kiapo alichomuomba kwamba
कि विवाह के पश्चात मेरा होने वाला पुत्र
ili mimi nipate kuwa mkewe, ilimpasa Maharaj Shantanu
सिंहासन।
तुम्हारा ये
akate undugu, avunje undugu na wewe. Kama ni kichaa, ni nyote mnastahili kufa mpambe mmoja. Tawachinja wote. Mnataka kutenganisha mahusiano ya baba na mtoto.
और इसके सभी साथियों को मृत्यु।
Mfalme anapotaka kuoa mwanamke anaruhusiwa kuoa popote pale. Akatuliza lile shazi, tulia. Devraj wapambe ndo alikuwa akizungumza. Kasikia hiyo kwamba yeye atakiwa kwenye ufalme wa Maharaj Shantanu. Yeye aondoke ili binti aingie. La sivyo binti hataweza kuingia kwenye ukoo wao au hataolewa na baba yake. Alichomoa upanga Devraj.
कभी कभी एक सिर के कट जाने से सैकड़ों
Mheshimiwa Vivasi anasema mimi binafsi
महा
nilikuwa nikisubiri ni maamuzi gani ambaye atayatoa huyu kijana Devraj.
बन
Nilifikiri kwamba atakata kata watu wote kwenye kile kijiji.
जाता था।
Ataanza na mzee ambaye ni babake na binti Malika.
होती
Mwisho atamchinja na mwanamke huyo na atawamaliza na wengine wote pale, ili tu wafe, kwa sababu walichokizungumza ni kama tusi kubwa sana mbele ya ufalme wa Maharaja Shantanu.
पल अभिशाप बनकर Devvrat
Anasema lakini hakwenda kama akili zangu zilivyokuwa zikitaka, wala hakufanya kama nilivyokuwa nikifikiri mimi.
Bharatvarsh को चुकाना था।
Maamuzi ambayo aliamua kuyafanya kijana huyu Devraj,
रात वो पल
kwa sababu alikuwa akimpenda baba yake na alikuwa akimsikiliza sana, na isitoshe pia Mama alimwambia muheshimu sana baba yako.
की
Aliamua kufanya maamuzi ya namna hii. Gangaputra Devraj.
दया युवराज,
Bwana anasema mkubwa, nisamehe.
आप
Nimezungumza tu hayo kwa kuzungumza, lakini sikuwa na maana kubwa.
मुझे धन को छोड़।
Kama itawezekana mimi niko tayari. Alitupa upanga pembeni.
स्वीकार है हम।
Anasema yamepita hayo. Watoto kashangaa, eh?
धन्यवाद युवराज, आप मुझे
Mzee anasema hapana, sikuwa na maana hiyo.
स्वीकार नहीं किया
Akawa najua
हमने वो वचन
kuishi maisha yasiyowapendeza watu ni bora usiwepo.
पिताश्री
Nataka kuishi maisha kuwapendeza watu pia.
हम
Hicho kiapo alichokuwa wale babangu, kwa sababu ameogopa kula, mimi nitakula.
आपकी पुत्री का पुत्र
Mtoto wako ataolewa na babangu, na mimi nitavunja mahusiano na baba yangu. Nitaondoka na kwenda kuishi mbali. Nitauacha ufalme Maharaj Shantanu, nikiwa najua wazi tu ya kwamba binti yako lazima atamzalia baba yangu watoto, na moja kati ya uzao wa mtoto wako unaweza kuendeleza ufalme wa baba yangu. Mimi niko tayari leo kula kiapo hapa. Je, huko tayari binti yako aende kuolewa na baba yangu?
युवराज,
क्यों
Devraj anaongea nini? Akamba nyamaza.
के लिए
Haya ni maamuzi yangu mimi na moyo wangu.
अपने प्राण भी दे सकते हैं,
Nimekubali kiapo alichoshindwa kula baba, mimi nitakula.
जिस पर बैठने के लिए हमें पिताश्री के सुख पर चल के जाना पड़े। हमें अपने पिता के हाथों पलने का सौभाग्य नहीं मिला कृपाचार्य, परंतु हमारे कारण उन
Anasema lakini tu baada ya kufanya hivi, binti yako atakwenda nyumbani kwa baba yangu, atakwenda kuolewa.
दुख पले।
Mimi nitakwenda kuishi mbali, tatafuta ufalme wangu mwenyewe, tafanya vitu vyangu mwenyewe, nitauacha ufalme wa Maharaji Shantanu.
Devvrat खड़ा है,
Maana hicho ndicho kilichomnyima babake raha. Kwa hiyo ili baba apate furaha, labda alishindwa kufanya maamuzi, yeye akaamua kufanya maamuzi kwa niaba ya baba.
आते हैं हम
आप भूल रहे हैं युवराज,
Lakini kuna kitu kimoja umesahau Devraj. Bwana mmoja akamwambia mmoja kati ya wapambe wake
प्रजा से जुड़ा हुआ है और अपनी प्रजा के लिए।
kwamba tayari una watu wanaokupenda sana katika ufalme wa Maharaj Shantanu. Anasema lakini watu hao niliwakuta, hakuna hata mtu mmoja ambaye niliondoka naye, nilikuja naye hapo katika ufalme wa Shantanu.
उत्तरदायित्व पूरा करें।
Watu wote niliwakuta. Pamoja na kunipenda haitakuwa tatizo.
हम हस्तिनापुर और उसकी प्रजा की सेवा करें।
Huu ni udhihirisho wa dhati kwa upendo wangu kwa baba yangu, kwamba nampenda sana.
पिताश्री की पीड़ा को
Baba hataweza kuishi hivi hivi. Anahitaji kuwa na mke, anahitaji kuwa na watoto wengi zaidi. Kwa sababu pia mama yake alimnyima baba haki za kimsingi, hawezi kuishi na wala hawezi kupata mtoto mwingine na baba yake. Hawezi baki peke yake. Nataka naye aone ndugu zake.
परंतु क्या
मेरी पुत्री के होने वाले पुत्र के लिए आपने तो अपने अधिकार का त्याग कर दिया,
Mzee anaongea anasema haina shida.
आपके होने वाले पुत्र का क्या?
Sasa kama umefanya maamuzi, je, baba yako atasemaje?
आपका दिया हुआ
Inawezekana wewe umekubali. Je, baba yako atakuwa amekubaliana na maamuzi uliyotoa wewe?
दिया तो
Na je, akikataa na sisi tumekwisha kula kiapo huku, itakuwaje?
सिंहासन प्राप्त करने के लिए मेरे नाती के विरुद्ध शस्त्र उठा लिए तो?
Itakuwaje? Maana kiapo kinaliwa hapa hapa. Dhanraj ni muoga, lakini wakati ule ule Devraj akakumbuka upendo wa dhati. Mama alimlea kwa upendo mkubwa sana,
जिस पुत्र के
na mwisho wa siku alimkabidhi kwa baba
अपना वचन तोड़ दिया था, ये आपका वही पुत्र है।
kwa kiapo ulichokivunja kipindi kile, huyu ndo mtoto wako.
Kama Devraji, huyu ndo baba yako, muheshimu siku zote na umsikilize na umpende na umtii. Fanya kila kitu ambacho kinapaswa. Na anakumbuka baba alimpenda sana pia hata alipomleta nyumbani.
अपनी माता को
Kama sikutegemea katika umri huu ningeweza kupata mtoto.
पाने के लिए।
Nilidhani ya kwamba nitabaki peke yangu siku zote. Hakika mwanangu nakupenda sana kuliko chochote kile.
देता हूं।
Aka baba, nami nakuapia,
आज से मैं आपका पुत्र, आपका कवच बनकर आपकी रक्षा करेगा।
mimi ni mwanao, nitakulinda siku zote. Anakumbuka alimwahidi baba atamlinda. Je, anapoondoka kwenda mbali na ufalme wa Shantanu, ni nani atakayeweza kumlinda baba? Na alisha kulaga kiapo.
कभी झुकने मत दीजिएगा।
Masauti ya mama inamjia yale maneno alimwahidi mama kwamba atamlinda baba yake. Hapo ni pazito. Akaurusha upanga juu. Wakati maamuzi yanapokuwa ni magumu, basi anahitaji msaada wa kufanya maamuzi. Akaurusha upanga juu. Watu wanashangaa ule upanga umeenda juu. Ukakita chini mzee, ardhi ikachanika pale pale kama radi fulani hivi. Muujiza wa ajabu huo. Huyu bwana ana mahusiano makubwa sana na maji. Ndugu zake wengi ni kutoka kwenye maji. Kwa hiyo walitafuta mawasiliano na kule kuzimu. Ndugu zake wote wakasimamisha yale walikuwa wakiyafanya, wanataka kumsikiliza Devraji anataka kusema nini huko duniani. Eh bwana, kali kweli kweli.
हे माते, संसार अमृतमयी गंगा कहती है और हम
Anasema mimi kama mtoto wa kwenye maji, uzao wangu na mahusiano makubwa na maji. Anatuma ujumbe,
सारा संसार
anasema ninyi
की पवित्रता की सौगंध खाता है।
mkiwa sehemu ya maisha yangu,
आज आपका बेटा आपको
leo mtoto wenu huku juu, ninafanya maamuzi ya kuachana na Shantanu.
अपनी प्रतिज्ञा
Sitaulinda ufalme wa Shantanu tena. Nampa nafasi Shantanu apate kupata kile akipendacho ndani ya moyo wake, apate kuwa na maisha ya kuendeleza ukoo wake na kupata watoto wengi. Maji si anatoka pale chini sasa, anakula kiapo. Ndugu zake ndo hawa hapo. Kwa haya maamuzi yafanye peke yake, ushirika wa ndugu huko pale. Kiapo hichi hapa. Anajitenga kabisa na ukoo wa Shantanu, na Shantanu apate ruksa kumwoa mwanamke mpendaye. Watazaa watoto, ukoo utaendelea, mambo yataenda safi.
दसों दिशाएं सुने, सारे दिक्पाल सुने, अतल वितल सुतल
Akawataja majina ndugu zake wote waliozaliwa pamoja. Kumbuka yeye ni mtoto wa saba katika wale watoto walikuwa wakizaliwa na kupelekwa baharini.
का पुत्र
Akawataja wote, kamaliza na babu, anamaliza akisema kwamba hichi ni kiapo.
ये
Sitaweza kuingiza mguu wangu tena.
कि हम कभी
Nitakapoingiza mguu na kutoka katika jumba la Shantanu, sitaingiza tena kurudi kwa mara ya pili. Yaani lazima ataenda kuaga. Akishaaga na kutoka anadai kwamba hatarudi tena. Watu wote walishangaa maamuzi ya namna hii. Wengine hadi machozi yaliyodondoka, maana mtu kutengana na familia yake, kutengana na baba, aache ufalme, aache kila kitu.
से वचन
Ni upendo namna gani alionao dhidi ya baba yake Mfalme Shantanu.
खाएंगे। यम यम नियम नियम आसन आसन प्राणायाम प्राणायाम धर्म ध्यान और समाधि निभाते हुए आजीवन ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करेंगे।
Mzee mwenyewe alilia machozi, hata mama pia, ubinti alilia machozi. Imeshapita hiyo. Kiapo ni kiapo na wanaheshimu sana viapo. Bado ni hadisi.
Vyanasi nazidi kutoa hadithi nzito hii, inaandikwa katika vitabu ili idumu miaka mingi na kila mtu atakayesoma apate kujifunza.
व्रत करते लिए ब्रह्मचर्य व्रत आजन।
हम गंगा पुत्र देवव्रत ये प्रतिज्ञा लेते हैं,
Anasema mimi Gangaputra Devraj
भूतो न
nimevunja mahusiano yangu mimi na Maharaji Shantanu
ऐसी
ili Shantanu apate nafasi na uhuru wa kuoa mwanamke, ajipatie watoto wengi zaidi.
ना धरती पे ना अंबर पे ना सृष्टि के जल थल में ना दिख
Kiapo kilifika na ndugu zake wakaridhia.
पिता है तू सारे आगे अद्भुत ये संतान।
Anatengana na baba leo.
धर्मवीर है कर्मवीर है भीष्म प्रतिज्ञ महा।
हम मन से, वचन से, धर्म से, कर्म से अष्टांग निभाएंगे। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, धर्म,
Kiapo hichi kitakaa siku zote za maisha, kitatimia.
आजीवन।
Hata watakaozaliwa na kuja watakukuta kiapo hichi. Ndo undugu umeisha hivyo. Ndo ameshatengana na ukoo kabisa. Kwa hana haki za kifalme tena, hana haki kwa lolote katika ufalme wa Shantanu. Sasa ni maamuzi yake. Je, mzee Shantanu mwenyewe atafanyaje? Kamaliza, kapaka ile maji pale shap, kashamaliza. Ganga Putra Devraj. Taarifa zile baba alizipata. Anafika na kuta mtoto amekwisha maliza kiapo. Hakuzungumza kitu chochote. Akaingia kwenye farasi akaondoka.
जाइए दाशराज,
Unaweza kwenda sasa bibi.
की तैयारियां कीजिए।
Kila kitu kiko safi mzee, fanya maandalizi ya harusi.
महाराज का इस तरह यहां
Sasa mbona Maharaja amekuja mpaka hapa alafu kaondoka? Hajasema neno lolote?
कर वो इस विवाह के लिए।
Akamba
ये विवाह अवश्य।
hili sio jukumu lako kujua.
आप
Jukumu lako ni kuangalia kiapo chako kimetimia. Wewe ndio ulitaka haya, yamekuwa. Acha hadisi. Katupa blanketi lake fresh namna hiyo. Mwanaume wa kazi anaondoka.
प्रणाम।
Tena anaondoka kama alivyokuja. Alikuja peke yake, ataondoka peke yake, hataki mpambe.
प्रणाम दाशराज।
Walijua ni maamuzi magumu sana, kila mtu alimshangilia. Ganga Putra Devraj ki.
Devvrat चला गया।
Wanasema Devraji akaondoka.
लोगों का आशीर्वाद और एक संबंध।
Watu wengi walisikitika, lakini aliandaa siku moja tu ya kuweza kuagana na watu wote. Anaondoka mtaalamu.
Katika safari yake uko mbele alikutana na mwanamke huyo bibi sasa, mamdogo sasa, Malika, akamzuia njiani.
ये क्या माते?
Hii ina maana gani?
को देने वाले के पास हाथ जोड़कर ही आना पड़ता है पुत्र।
Anasema ni ya kwetu mimi na wewe sasa, yale yamekwisha pita.
और इस अधिकार
Akasema yale yalishapita, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale yale ya kule, kwa hiyo pia na wewe ulipita.
तुमने जो किया है
Anasema ulichokifanya sio kizuri,
संसार में वो कोई नहीं कर सकता।
lakini najua maamuzi ni ya watu wawili, ndio maana tuko wawili hapa, ingawa mimi tayari nimeshakuwa mama yako mdogo.
अपना
Ukiwa umevunja mahusiano na baba yako, sawa, kwa ajili yangu.
तुमसे एक
Je, mimi ni ambaye nina mahusiano na baba yako, hatuwezi kuanza undugu upya?
कि आखिर क्या अधिकार था मुझे तुमसे सब कुछ छीन लेने का
Najua unapoondoka kila kitu kimeondoka.
के लिए
Umeshakata mahusiano na Shantanu, na kinachosimama hapo katikati ni kiapo ulichokula kati yako na baba yangu, lakini mimi na wewe hatuna kiapo tulichokula. Je, unaonaje ukiendelea kuniita mama mdogo?
कुछ नहीं किया माते,
Kama mdogo,
केवल नियति जो लिख चुकी थी
haya yalikwisha pita,
किया है।
nimefanya kwa ajili ya baba yangu.
अपनी प्रतिज्ञा का कोई पश्चाताप
Na hata kama nitakubali kwamba ni mama mdogo, kwa sababu hakuna kitu kinachotutenganisha mimi na wewe kwa sasa. Hakuna ukuta, hakuna kiapo. Yaani kinachotenganisha watu siku zote ni kiapo kilicho katikati. Hicho kiapo hakipo. Kwa hiyo bado hatutakuwa na uhuru kama huu, sitapata nafasi.
हो गई है
Anasema sawa, ukikubali kwamba mimi ni mama yako mdogo, basi utapata nafasi katika eneo hili la ufalme.
नाम से जाने का
At least basi uishi
दूंगी,
kama mtu mwingine tu, kama mshauri, kama kiongozi wa kawaida katika maisha ya kawaida, lakini usiende mbali na ufalme wa Maharaja Shantanu.
वापस ले।
Hili ni ombi langu kwako. Yote sawa, umekubali kuachia ufalme kwa ajili yangu, nashukuru. Na mimi naomba usiende mbali na ufalme huu.
तो माते,
Anasema mama, hakuna chochote utakachokiomba
परंतु यह असंभव है।
nikashindwa kufanya, lakini hili unaloliomba naona kama vile litawezekana.
अपना चलाया हुआ अस्त्र
Acha niseme nimekubali wewe ni mamangu mdogo, na kiapo chako
परंतु अपनी वापस लेना नहीं सीखा।
na baraka zako nitazichukua, lakini sitaishi katika ufalme wa Maharaja Shantanu. Alirudia tena, tafadhali, kwa heshima yangu.
अगर हमने ऐसा किया माते तो उस मां का अपमान हो जाएगा जिसे हमने साक्षी मानकर यह प्रतिज्ञा ली है। परंतु हम आपकी ममता को भी
Anasema nitaishi vipi?
वो दिन
Ufalme huo unakwenda kuishi ni ufalme wa Shantanu. Chakula nitakachokula cha Shantanu, chochote kile ambacho kinafanyika pale ni kwa ajili ya Shantanu, maana ndiye mwenye mfalme, ndio mwenye ufalme wote.
जिस
Hilo halitawezekana. Wewe utabaki kuwa mama kama ulivyoomba, hicho tu, lakini sitaishi katika ufalme wa Shantanu. Takwenda mbali mbali kabisa.
नियति का होता है कि कौन पुत्र किसको अपनी मां कहेगा।
Kwa anasema alichukua baraka na alimwamini kabisa mwanamke Malika kwamba yafaa kuwa mama.
जो
Hakika Devraj alikuwa ni mtiifu wa ajabu sana, kwa akakubali kwamba Malika atakuwa mama kwa sababu amemwomba awe mama.
कई।
Lakini kuhusu habari ya Shantanu ambaye ni baba, tayari alikwisha vunja kiapo ili huyu mama apate nafasi. Kwa hivyo alimpa baraka vile vile kama mama, na Malika akakubali kuwa na kuolewa katika ufalme wa Shantanu. Hadithi ya Vivasi inazidi kuendelea, kurasa zinazidi kujaa, na sasa ni kurasa ya 5. Alichukua baraka na kwenda kupanda farasi, anaondoka. Mama alimsindikiza tu kwa macho yule mtaalamu.
Anasepa mkali, wanamuita Devraj Ganga, Ganga Devraj. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya tano katika picha safi wanaita Zanjeer. Nini kinakwenda kutokea? Tuende sambamba katika sehemu ya sita, nayo hii hapa.
वंश की गौरव गाथा का प्रकाश है।